Swala gumu. Mimi nitakiweka tu hapa mdomoni, ila nyama sichukui. Nilivyoanza kurudisha sasa, kurudisha kile kibakuli kabla sijala nyama, wale wabibi wakaanza kuongea kilugha na wale watu wengine, kula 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 kula, yani watu wakawa yani unajua ile kufosi, kula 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 kula.
Wanakuzonga sasa.
Dada akawa ananifinya kwa huku chini, yani nile. Mimi nikaelewa kwamba anamaanisha nifanyeje, nile. Sasa ni kila wale wabibi wameishaongea sana, kelele zimeisha kuwa nyingi mpaka wale watu wa nje wanakuja wanasema kuna nini? Kuna nini? Sasa alivyosema kuna nini, sister yangu mkubwa akasema ameshindwa kula.
Yaani zogo lilikuwa likubwa hivyo.
Paka watu wa huko nje, unajua humo ndani kinachoendelea ni matambiko. Walivyosikia kuna mgogoro wakauliza kuna nini, dada akasema kwamba ameshindwa kula. Basi yule mama akasema mwacheni, mke wa baba mkubwa akasema mwacheni. Mwacheni kama hawezi kula kwani lazima fanyaje, mwacheni. Na yule mama alikuwa ni daktari. Alikuwa ni daktari. Na yeye
Alikuwa amini hizo mambo pia.
yani kitu cha utofauti, hata ongea, yani appearance yake ilikuwa ya tofauti, anavyojiweka kwa muda mfupi nilivyomuona ni wa tofauti. Akasema sio lazima mwacheni, kwani lazima tuendelee na taratibu nyingine. Basi wakaongea ongea, wakaongea ongea, sasa wakaanza kuongea kwa Kiswahili kwamba hata huyu mama alikuwa atakagi mwanzoni alivyo, yani wale wabibi wakawa wanasema hata mama yule mama alivyoolewa pale mwanzoni alikuwa afanyeje, hatakagi, alikataaga sana, lakini mwisho akawa anafanyaje, anakula. Basi nikaachwa pale. Tulivyomaliza pale wakaja wazee. Walivyokuja wazee wakawa wamenisimamisha mimi, hawaongei saa hizo yani, wamekuja kimya kimya wakanisimamisha mimi, wakamsimamisha yule dada yangu ambaye tumefatana, wakamsimamisha yeye, wakamsimamisha na kaka yangu ambaye mama yake ni wa sehemu nyingine.
Wakati huo mpo eneo hilo hilo.
Tupo eneo hilo hilo, wakatuambia njoeni nje. Tulivyoenda nje wakakata majani ya migomba wakatandika, wakatuambia tukae. Tukakaa, wakasema tunawanyoa nywele, funueni nywele tufanyeje, tuwanyoe. Mimi nilikuwa nimevaa kofia kwa sababu kule kuna baridi, nilikuwa nimevaa kofia nikavua. Wakaninyoa sehemu kubwa tu nywele.
Yaani sio kama ni kipara, yani wanachukua baadhi ya sehemu ya nywele.
Wanachukua baadhi ya nywele. Yule dada wakachukua naye baadhi ya nywele, na ule kaka alikuwa na nywele fupi, wakaleta kiwembe wakamkwangua, alikuwa ameshazinyoa kwa sababu yeye anajua kwamba akijaga kule hilo swala linatokea. Kwa hiyo kwa ukorofi wake alishazinyoa kabla, kaacha nywele ndogo, wakamnyoa na kiwembe.
Wakamkwangua hivyo hivyo.
Wakamkwangua vile vile, wakachukua nywele wakazifunga kwenye majani ya mgomba. Kuna kitu kinaitwa kata kinachotaga ile pombe ya asili inaitwa mbege. Wakadumbukiza kule kwenye kata, wakaondoka navyo, wakatuambia nendeni kule. Tukaenda kule. Wakamaliza pale, watu wakatawanyika. Sasa wakaenda kupakua sijui maubwabwa manini, watu walioalikwa wakaja, ikawa kama ni saa mbili mbili saa 3. Watu wakala, wakanywa pombe, wakaendelea. Kila mtu akatawanyika. Sasa kumetulia kimya kama majira ya saa, ilikuwa kama saa 9 saa ngapi?
Usiku.
Saa 9 kama saa 8 inaitafuta saa 9. Nikaja tukagongewa kule chumba cha wadada, tukagongewa. Sasa mimi nilikuwa na shida ya kulala ugenini. Yaani kupata usingizi nikiwa sehemu ambako sijapazoea ilikuwa ni changamoto. Kwa hiyo mimi nipo tu kitandani nafunga macho kwa sababu na wengine wamefanyaje? Wamefumba. Mlango unavogongwa nasikia akaitwa dada mkubwa. Alipoitwa dada mkubwa akawa anasemeshwa kwa Kichaga, kwa hiyo lugha ya Kichaga hapo mlangoni. Che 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 che, sikuelewa. Akaja akaniamsha. Hakuniamsha kwa kuniita, alikuwa ananitikisa. Ananitikisa, ananitikisa, ananitikisa. Nikaamka akaniambia njoo. Njoo toka huko nje. Nikatoka, nikamwambia mbona usiku sasa? Akaniambia wewe njoo huko nje. Nikamwambia basi ngoja nimwamshe na huyu dada yangu mwingine, huyu ndo nilikuwa namuamini. Kwa sababu alikuwa yani vitu ambavyo mimi navishindwa na yeye haviwezi. Akaniamsha akaniambia twende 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 nje, tukaenda. Akaniambia usimwamshe wewe, twende wewe kama wewe. Sasa tulivyoenda hapo nje kukaja babu mmoja akaongea kwa kilugha, lakini mimi nilivyoona yale matendo alimwambia njoeni huku. Tutoke pale nje, yani tuende huko, tukapandisha huko kwa baba mdogo. Usiku huo huo kuna barabara tu nyembamba huku kulikuwa kuna mahindi yameoteshwa na huku mahindi na migomba, yani katikati ya migomba tunapita. Kulikuwa kuna tisha kwa sababu mimi sikuzoea mazingira kama yale. Tukapandisha tukaenda huko kwa baba mdogo.
Tulienda huko kwa baba mdogo tukakuta wazee wamekaa upande huu na wabibi wamekaa upande huu. Na hapa katikati wametandika kitu kama jamvi, lakini ni lile jamvi limesukwa na migomba. Sio jamvi la kununua, ni kama limeokwa okwa.
Yaani migomba ile yale majani yake.
Ehe, kama limeokwa okwa. Basi sasa hiyo mimi natoka, tulivyokuwa tunaelekea mama, yani yule mama alikuwa anaangalia kwa mlangoni. Akatuacha sisi tukaenda. Tulipofika pale yule dada akaniambia kwa Kiswahili, vua nguo. Nikamwambia nivue nguo zote. Akaniambia, nikamwambia kwa nini tunafanyaje? Akaniambia wewe vua nguo. Nikamwambia nivue nguo zote mbele ya watu kama hivi, watu wote. By that time sikuwa na miaka kama 10 kama sijakosea. Kama miaka kama 10 naenda kama 11 kama sijakosea.
Ni kabinti hapo.
Ni changanya na vitu tulikuwa tunakula kula, nilikuwa nimeishaanza kuwa mkubwa mkubwa, japokuwa bado sikufikia ile hali ya kuwa matured enough, lakini nilikuwa mkubwa mkubwa. Nikamwambia nivue nguo zote, akasema yeye vua nguo zote ukae pale. Nikawa nakataa. Nilivyokuwa nakataa wakaitwa watoto wa kiume wa baba mdogo wawili. Mvueni nguo. Kwenye kuhangaika wenyewe wanataka kunivua, mimi nafunika. Wenyewe wanazipandisha, mimi nafanyaje? Nashusha. Nguo zikaanza sasa kama zinachanika. Zikaanza kuchanika nguo. Mwisho wa siku sasa nikawa na mimi nimeisha choka ile purukushani ya hapa na pale, basi nguo zikavuliwa. Wakaja wabibi wana kitu kama kipembe. Yani wale wabibi waliokaa pembeni, mmoja alikuwa kama ana kipembe cha kama cha mbuzi sijui cha ng'ombe, kina ncha kali, afu kama kimevunjwa. Kwa hiyo akawa anapita anafanyaje? Ananichanja.
Anakuchanja na hicho kipembe.
Yani sio wembe, si wembe, ni kama kipembe cha mbuzi, kama sio cha mbuzi sikumbuki, lakini ni kitu kama
Kina umbo la pembe. Ila kina uwezo wa kuchanja hivyo, yani kina ncha.
yani kama sijui kimepasuka, sijui kipoje, lakini kilikuwa kinachana. Kilikuwa kinafanyaje? Kinachana. Sasa kila yani ninavyochanwa, yani nilivyochanwa mara ya kwanza sikuelewa. Na hisi sikusikia vizuri. Cha pili kama sikusikia. Cha tatu sasa kile cha kwanza ndo kimeanza kutoa damu. Nikawa naambia sasa mbona wananichanja? Huku nimeshikwa na mtoto mmoja wa baba mdogo na huku mkono umeshikwa na mtoto wa baba mdogo. Sasa wakawa wananichanja. Sasa yule alivyoona kama tunachelewa, kama wanachelewa, akampa na mwenzie kama kitu kama hicho. Kwa hiyo nikawa nimezungukwa na wale wa bibi kama watatu wanne. Lakini ule bibi mzaa baba alikuwa yeye kakaa tu pembeni. Wakawa wamenishika kwa nguvu, wananichanja, chale kubwa kubwa zinatoka, yani napata maumivu. Saa hizo dada akasimama hapo pembeni, anaangalia huku upande wa majirani watu wasifanyeje, wasije. Yani chale zilikuwa nyingi kiasi kwamba yani kama ningeweza kuzionesha ni chale nyingi, yani nina chale nyingi vibaya mno. Basi nilivyochanjwa pale nikamaliza nikawekwa sijui ni majivu, sijui ni chumvi, ile ikawa inawasha. Nikatolewa kanga ndani, nikaambiwa, nikaletewa kanga, nikajifunga, nikazungusha shingoni.
Tukio hilo linafanyika, wale wenzako wengine kule wote hawajui.
Hawajui wamelala, anayejua ni dada yangu mkubwa, bibi ni wa huko huko, yeye ni wa huko huko, kakulia pale pale, ni mtoto wa yule mama.
Ambaye huyo dada ni wa huko huko.
Nikachanjwa, yani nikachanjwa sehemu nyingi, yani nyingi, yani ambavyo hizo alama mpaka sasa hivi zipo. Yani zipo kabisa, zinaonekana alama kubwa. Basi nikarudi, nikaambiwa nisiende kunawa mpaka siku 3 zipite. Asubuhi nilivyoamka wote wakatoka ndani, mimi nikaambiwa nisitoke. Watu wa pale nje yani watu waliokaa pale nje wakitoka, mimi ndo dada ananitoa naenda kuoga, narudi ndani. Chakula naletewa kule kule nimekaa. Dada yangu sasa yule mwingine akaniambia yupo pale, na alikuja akaniambia unajisikiaje?
Wakati huo baba yuko wapi?
Alikuja akaniuliza unajisikiaje, nikamwambia nimefanywa hivi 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 na hivi, akaniambia pole, ni kawaida.
Kwa baba alikuwa anajua.
Ehe, baba alikuwa anajua lakini hakuwepo.
Sawa sawa.
Hakuwepo. Pole, unaendeleaje? Naendelea vizuri. Sema nilipata kama homa, niliumwa. Dada anakuja ananiambia leo mbona hatutoki nje, upigi story, hujachangamka? Nikamwambia najisikia vibaya. Na dada aliniambia nisimwambie yoyote, dada yetu mkubwa aliniambia nisimwambie yoyote. Nikamwambia najisikia vibaya. Baadaye nikamwambia ngoja nikuonyeshe. Sasa akawa tupo tuna mchezo wa kucheza karata. Kadi hizi karata.
Kwenye kuhangaika hangaika akaziona, akaniambia mbona una chale? Nikamwambia tena sio moja, nina chale nyingi. Nilivyofunua kanga anashangaa, wewe wamekuchanja watu gani? Nikamwambia nimechanjwa jana usiku. Saa ngapi? Muda fulani. Mbona mimi sikusikia? Nikamwambia jana usiku nilipelekwa kule nikachanjwa. Akaniambia, nikamwambia hebu wewe huna? Akaniambia mimi sijawahi kufanyaje? Kufanyiwa hivyo. Nikamwangalia na yule dada alionipeleka, nikawa sana najitahidi kuangalia watu wakitoka kuoga wana hivyo vitu, wote walikuwa hawana.
Ni wewe tu.
Ni mimi peke yangu. Sasa kaka zangu nilikuwa nimezoeana nao mpaka chumbani kwao naenda hivi hivi hivi, yani kuvua nguo za juu, sijui t-shirt mbele yangu kawaida hawana, nilishawaona. Lakini mimi nina kile kitu nikaona labda sio, labda ni hawa tu wa nyumbani au labda watoto wa baba wadogo na dada kwa baba mdogo. Dada wa baba mdogo alivyokuja kuniangalia asubuhi na mwenyewe nikamchungulia, hana. Wale mabinamu niliokutana nao kwa shangazi hawana. Lakini mimi nilikuwa na vile zile chale. Basi jioni hali ikawa imebadilika, sijui ni kifua changanya na ni kifua nahisi kilikuwa kimenibana, changanya na hali ya hewa, changanya na matukio, nikapata homa kali, nikapelekwa hospitali. Nipelekwa hospitali ya dispensary yani. Lakini nilivyopimwa pimwa pale, tena alionipeleka ni dada. Akaniambia kwamba, wakamwambia kwamba huyu mtu joto lake haliko sawa, na kama sijui ni blood pressure ilikuwa imepanda, wenyewe walikuwa wanaongea ongea wanaelewana. Mpelekeni hospitali ya wilaya. Hospitali ya wilaya kule inaitwa Huruma Hospital. Ni kama hospitali ya wilaya ambao ndio hospitali ambao mama anafanya kazi. Na mimi paka hali inanibadilika, mama alikuwa ameshaenda kazini kwa sababu alikuwa anaendaga asubuhi anarudi saa 9, siku nyingine anaenda saa 9 anarudi kama saa 4 saa ngapi, alikuwa ameenda kazini. Yupo pale anashangaa, dada anamwambia kwamba nipo na mtu fulani hapa. Kwa hiyo tulikuwa kama tupo kwenye foleni kwa sababu ni hospitali ambao watu wengi wanaenda. Mama akaja pale akatutoa pale kwenye foleni akatuingiza kwa daktari. Kwani ana shida gani? Ndo joto likawa lipo juu sana, kama nakohoa, nikaambiwa nilazwe. Nilivyoambiwa nilazwe pale, mama akamwambia dada, wewe nenda kwa sababu mimi nipo hapa, nitabaki naye. Mama kweli nikawa nimewekewa drip, sijui na dawa gani na sindano nyingine nikawa nimechomwa. Mama akaja pale akaniambia wewe uwaga unasali? Nikamwambia yeye, mimi nasali. Wewe umelelewa kwenye imani gani, ya Kikristo au ya Kiislamu? Nikamwambia pale tunapokaa honestly hakuna swala la kusali sali. Toka mimi nimeanza kukua hivyo vitu hakuna. Kila mtu anaamka asubuhi na mambo yake hivi. Sijawahi kupelekwa kwenye nini? Kwenye hivyo vitu.
Imani yoyote iwe ya Kiislamu.
Imani yoyote ya hapana hivi hivi na hivi. Lakini kuna sehemu naendaga na yule mama kwenye kumsindikiza kwa waganga wa kienyeji kwa ajili ya kuzungusha sijui biashara yake ifanyeje. Kuna sehemu tunaenda huko ndani ndani huko nje ya mji.
Huko huko Kenya huko.
Ehe, huko mimi ndo napajua. Ukiumwa nikipata tatizo tunaenda huko. Lakini masuala ya kusalisali mimi sina. Akaniambia sasa kama umekuja kwa baba yako inafaa uwe unasali sana. Nikamwambia niwe nasali sana? Akaniambia yeye, uwe unasali sana, umuombe Mungu. Nitakufundisha, nitakupa kitabu cha sala. Kama hujui kusali maana yake hujui kusali, lakini kusoma unafanyaje? Unajua. Nitakupa huo unafanyaje? Unasoma. Haya, akaenda na mambo yake mengine, mimi nikawa nimelala tu pale kitandani. Sasa kilichokuwa kinatokea, vile vitu ambavyo nilifanyiwa vile vya kuchanjwa vikawa vinapita sana kichwani. Najaribu kutafuta usingizi, hapana. Yaani kama ukiangalia kitu cha kutisha, alafu usiku unakuwa kama una mang'amng'amu.
Unaota, yani vinakujia tu kichwani.
Ehe, vinakujia, yani naona tena kama navutwa tena, kama nafanyaje, afu tulikuwa tumelazwa mimi na mama mwingine alikuwa mjamzito, yani tuko wawili tu. Yaani sasa naweweseka, muda mwingine napiga kelele.
Ukiwa hapo hospitali.
Ehe, yule mama akaambia watu, mtu mmeniletea ananisumbua, mtoeni. Mama akasema basi sawa, lala. Akaniambia una shida gani? Nikamwambia ninapata shida na utaota bad dreams, yani na najisikia kusumbuka, yani sijatulia ndani yangu. Nasikia mahangaiko. Basi akaja na sindano pale akanichoma. Haikupita muda nikaanza kama nasikia lakini kama nalala. Yaani kama inanichukua lakini kama yani najaribu kujikokota nisilale, lakini kama inanielemea paka nikalala.
Ile sindano ilikuwa ni inakufanya ulale.
Nahisi kitu kama hicho kwa sababu baada ya kuchoma nilikuwa nashindwa kujikwamua kwenye ule usingizi kabisa. Nikalala. Asubuhi akaniambia, ile naamka tu akaniambia leo tunaondoka nyumbani, haulali tena hapa. Twende tuondoke nyumbani. Tulipoondoka nyumbani mimi nikafika nikamwambia baba, mimi nataka kurudi kwa mama.
Nataka kurudi kwa mama.
Zile sasa wiki ambazo unataka kuongeza zilikuwa zimefika.
Ile wiki moja imeishaisha kwa sababu vile vitu vilikuwa vinafanyika ndani ya ule muda ambao baba alikubaliana na mama. Yeye la mimi kumwambia swala la kukaa hakuwa ameliafiki. Yaani alikuwa kwenye yale makubaliano kwamba anatakiwa arudishwe siku fulani.
Hakutaka kule kuleta mgogoro.
Ehe.
Sawa sawa.
Mimi nikaanza kusema naondoka, naondoka. Akaanza baada ya pale akaanza kuondoka yule dada na ndugu zake na wale dada wawili wakawa wanarudi da kwa sababu walikuwa wanasoma na yule kakaangu mmoja wakawa wamerudi. Kwa hiyo nikawa nimebaki na wale pale pale nyumbani, na mmoja wa pale pale nyumbani naye akawa anaondoka kwa sababu alikuwa anasoma. Naye alikuwa ni anasoma chuoni ya huku Dar es Salaam, naye akaondoka. Kwa hiyo tukawa tumebaki wachache, pakawa pameanza kufanyaje kama panaboa.
Wanapoa.
Ehe, na mimi nikang'ang'ania kufanyaje kurudi Nairobi. Basi baba hakuwa na namna nyingine, mimi akanirudisha. Mama akawa ananisisitiza kile kitabu nimekupa cha kusali ufanyeje? Wewe unasali. Nikamwambia haya, nikakichukua mimi nikarudi kule. Nilikuwa nimewamisi sana nyumbani. Wakanipokea vizuri, tukaendelea na taratibu, shule zikafunguliwa. Darasa la 4 ile likaisha.
Wakati unarudi sasa Nairobi kwa mama yule wa Kenya kule ambaye ni rafiki yake na mama, haukumueleza vitu ambavyo vimetokea kule mpaka wewe kuchanjwa, kuamshwa usiku, kunyweshwa damu hivi na hivi?
Yaani ile kikawaida, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa kama tukibaki mimi na yeye nyumbani, zile tabia za nguo ninazovaa, muda mwingine nimepita nipo uchi, yani ni vitu vya kawaida tu mtu na mama yake huku huku na huku. Yeye ndo akaanza kuniuliza, wewe imekwaje? Nikamwambia nimechanjwa, nimefanywa hivi hivi na hivi, nimelishwa hichi hichi na hichi. Vingine alikuwa anacheka, akaniambia ndo kwa baba yako huko, lakini vile vya kuchanjwa hakuvipenda. Akanambia yani ile siku nimefika kama leo, akanambia kesho tunaenda kule maeneo yetu, yani kule sehemu tunakoendaga.
Kwa mganga sasa.
Ehe, yeye anataka kujua kwa nini nimefanyaje?
Kwa nini umechanjwa?
Nimechanjwa. Hivi vingine vya damu damu anajua ni matambiko tu, na kwa sababu hata yeye alivyokuwa anasema mama kwamba hata mama yako alivyopelekwaga huko kuna vitu alifanywa.
Alilishwa.
Ehe. Basi tukaenda kule. Tulivyoenda kwa huyo mtu, huyo mtaalamu, kama wanavyoongeaga maneno ya kutishatisha, sijui huyu amewekewa mizimu ya kwao, hata akienda wapi, hata akienda mbali kiasi gani atarudi tu kumtafuta baba yake. Yani ehe.
Hayo ndio maneno ya mganga.
Sasa mimi nikaona sikuelewa. Na hisi sikuelewa, nilikuwa nachukulia rahisi kwa sababu sikuelewa sijui mamzimu tena sijui nini. Na mimi nilikuwa najua tu huyo mganga anaongea shida za huyo mama, sio zangu. Hizo mambo za mzimu ni huyu mama, mimi sina hivyo vitu. Kwa hiyo tukapewa dawa pale ambazo niliambiwa nioge asubuhi na jioni tu. Jua likitoka nisioge. Yaani nisiwahi kuoga kwenye jua, yaani kipindi jua linatoka nje nisiwahi kuenda kuoga. Na kitu kingine nikawa naambiwa nisitoke nje uchi. Mama akawa ananiambia umesikia vile vitu umeambiwa kule? Nikamwambia yeye usifanyeje, jua likitoka hata kama asubuhi umechelewa kuamka ukakuta jua nje limeshatoka, usioge paka jioni.
Mpaka jioni.
Na kitu kingine nisitoke nje uchi. Yaani ni mwiko kutoka nje uchi, kwa sababu hiyo dawa niliyopewa haitakiwi kufanyaje. Kwa hiyo nikawa naoga nachanganywa kwenye maji, naenda najiogesha kama siku 7, na nyingine tunafukiza kama vile watu wanafukiza, tunafukiza, ile story ikaisha. Baada ya pale imepita kama muda gani, yule rafiki yake baba kama kawaida akawa analeta hela hivi hivi na hivi. Siku zikawa zimeenda. Lakini baada ya yale matukio kuchanjwa, nilikuwa naweweseka usiku, kitu ambacho siku ki-experience kabla. Nilikuwa napata kama tatizo la kukosa usingizi, ndoto za ajabu ajabu, nawaota watu. Yaani kuna ndoto mpya zikaingia kwenye kichwa changu ambazo hazikuwahi kuwepo. Mara nakimbizwa kwenye migomba. Yaani ndoto za hapa na pale. Nikimhadisia mama anakuambia you gonna be fine, usijali, ni bado ziko tu kichwani, utakuwa sawa. Wewe usijali, ulale upumzike. Sasa ikawa imekuwa too much mpaka nikahamia chumbani kwa mama. Kwa sababu usiku nashindwa kulala, shuleni sisomi kwa sababu sijalala. Kwa hiyo mchana nikiona watu wengi ndo nikilala naamini sitoota. Kwa hiyo kule kwenye watu wengi darasani ndo pa kulala. Ndani mwenyewe siwezi kulala. Mama akawa anasema, sasa hii imeshakuwa mbaya. Kama miezi 4 imepita toka ametoka huko, lakini hali inafanyaje? Inaendelea. Basi ikafika sehemu tukawa tumeenda kwa maustazi, maustazi wakawa wamesoma dua hivi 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 na hivi. Zinapita kama wiki 2 hujaota, hujaweweseka, zinakuja zinatokea tena.
Basi tukafika likizo. Likizo nyingine ilikuwa kama mwezi wa 12 tunajiandaa na Christmas. Akasema Christmas hii tunafaa tuende wapi? Tuende nyumbani. Wapi? Omani. Akawa anamwambia yule mtoto wake wa kiume, sasa utaenda kumsalimia babako na tukienda huko tutakuja na dada yako. Akanambia na mtoto mwingine wa kike mkubwa kuliko wewe. Kwa hiyo tutaenda huko kumchukua dada yako. Tutaenda wote round hii tutaenda wote. Basi kweli akafanya utaratibu, tukalipiwa, tukapanda, tukafanyaje, tukaanza safari tukaelekea huko. Tulivyoelekea huko kweli mazingira yalikuwa ya tofauti, lakini kule kulikuwa kuzuri zaidi ya huko tuliko toka. Yani ni sehemu ambazo zilikuwa nzuri sana, muonekano, sehemu za kifahari. Tulivyofika kule tukapokelewa vizuri, ndio nikaonyeshwa huyo msichana kwamba huyu ni dada yako hivi hivi na hivi. Sasa pale kwa kipindi hicho naonyeshwa tena huyo dada, tayari mimi kuna kitu kilishaanza kuingia kwenye akili yangu kwamba kama huyu ni baba yetu, kule kwanza nimepelekwa mwenyewe, na huku tena kwa mama tunaenda tena wenyewe. Kule kwa baba watu wote wanafanana na mimi, lakini huku kwa mama watu wote wanafanana na mama.
Ukaanza sasa kupata picha na kujiuliza maswali.
Ehe, hii ipoje? Kule kwa baba nimeenda peke yangu na watu wote wa kule kwa baba tunafanana. Huku kwa mama watu wote Kiswahili hawaongei. Wanaongea Kiingereza kwa mbali, lakini wanaongea Kiarabu kingi. Na Kiarabu mimi nilikuwa sikielewi. Maneno tu machache ambayo tunataniana na pale nje na kaka, tunafundishana hivi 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 na hivi. Kwa hiyo na mimi nilikuwa nasikia yani. Ukiongea ongea na kusikia mawili matatu. Tukakaa pale tukapelekwa sehemu nyingine. Nikapelekwa sehemu nyingine, mama akawa anaelezea kwamba huyu mtoto ipo hivi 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 na hivi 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 na hivi. Hasa alivyofika pale yule mganga akawa anamwambia, yani ehe, sijui ni tuseme ni mganga by the way.
Huko Oman sasa.
Si ustazi wala sio nani. Tuseme ni mganga. Akawa anamwambia huyu sio mtoto wako. Akawa anamwambia kwa Kiingereza. Sijui ni ndio anasema ni mashetani zimepanda, sijui nini, zile vitu watu wanakoroma koroma, sijui ni nini nini. Naye akaanza kusema kwamba huyu mtu sio mtoto wako. Akamuuliza si ndio? Sasa mama ananiangalia sasa na anataka kujibu. Na nilisikia vizuri. Yaani si kama nilivyokuambia kwamba umbea umbea nilikuwa nao kwamba nikienda sehemu lazima nijue kimeongeleka nini, kimefanyaje. Ule mtu akamwambia kwanza huyu sio mtoto wako. Huko alipoenda kwao sijui nini nini na nini. Mama akawa anajibu jibu ndio, mara yani haweki wazi kwamba hivi hivi hivi.
Kwa uoga uoga ili wewe usifahamu.
Ehe. Sasa tukamaliza pale tukapewa dawa nyingine tena. Hizo dawa nyingine tuliambiwa tutafute sehemu ambayo ipo kama ina njia panda. Yaani mama alivyoambiwa tutafute sehemu ambayo ina njia panda tuzichimbie usiku wa manane. Sasa tumekaa nimelala, mama akaniambia usilale, kuna sehemu natakiwa twende. Akatuamsha usiku sana.
Mkiwa huko Oman bado.
Tupo Omani bado. Tupo kwa yani kwa sehemu ambako familia ya mama nimemwona mama yake, kaka, dada zake na pia huyo msichana, huyo mtoto wake wa kike hakuwa anaishi pale, yule alikuwa kwa babake, lakini baada ya kujua mama yake amefika pale naye akafanyaje akaja. Kwa hiyo kilichokuwa kimetokea pale ni kama walikuwa wamegawana watoto. Ni watu walioachana wakagawana watoto.
Watoto.
Mmoja alikuwa kwa baba, mwingine ndio huyo alikuwa kwa mama.
Mama.
Kwa hiyo aliposikia mama yake anakuja pale na mwenyewe akaja. Kwa hiyo tukaamka mimi, mama na yule msichana. Tukaenda. Sasa huyu msichana Kiingereza anaongea lakini hakuwa anaongea sana Kiarabu na mama yake. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa naona ni kama wanaulizana kwamba ni wapi pana njia panda kubwa ambayo haifanyeje haitofungwa, yani njia inayopitisha watu. Wakasema twende sehemu fulani, tukawa tunatembea usiku, tukawa tunatembea tunatembea tukafika sehemu, mama akaniambia chimba hapo. Yani kama ni maandishi yaliandikwa ya Kiarabu yakaingizwa kwenye kopo na maji. Alafu yale maji yakatikiswa akabadilika rangi akawa mekundu.